Mambo yanaenda vizuri bila shaka. Ni aje popote pale ambapo unaitazama SNS. Karibu sana. Leo nina ugeni kutoka 254 kutoka nchini Kenya. Katikati hapa anaitwa B Classic 006, alafu kule kulia kwangu ni Ken Rel Bills, ni mtangazaji wa TV nchini Kenya. Atatuambia ni TV gani, na kwa wale ambao wana SNS wetu wa nchini Kenya, bila shaka sio hawa watu wawili sio wageni sana. Hivi unajua kwenye demographics ya nchi ambazo zinasikilizwa, naanza Tanzania asilimia kama 53 sisi SNS, alafu 12 Kenya.
Naam. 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 Naam.
Yeah.
Ikiongozwa na mimi binafsi, ni kwa mtu ambaye sikosi kabisa.
Kwa hiyo Kenya nyumbani, yani Kenya ni kuna wana SNS kama wote
Naam.
Kabisa.
yani. Kwa hiyo hapa mjihisi mko nyumbani.
Nzuri sana. Wanakubali. Kabisa. Naam.
Karibuni sana. Intro kidogo kwa wakatikati hapa B Classic. Ni mtu mzito huyu. Tumekuwa na mashemeji wa taifa pia wengi wakiwa ni wa kike. Tanasha kwa Diamond Platnumz hapa wako naye tena, Analisa kwa Ben Pol, tumekuwa na Amina Kenya na wengine wengi. Lakini wanaume mashemeji ni wachache. Sasa huyu ni shemeji yetu sisi kwa upande wa nini wanasema kwa umama, sio? Kwa maana ya kwamba bwana B Classic hapa amewahi kutrend sana mtandaoni kwa sababu alikuwa baby ama ni baby wa Gigy Money. Mimi nilimfahamu kwa kupitia Gigy kwa sababu alikuwa anamposti sana jamaa huyu. Uzwa sana mpenzi wangu sio nini. Baadaye Gigy akasafiri akaenda Kenya, wakakutana na vitu kama hivyo. So tutafahamu vizuri zaidi kuhusiana na yeye, lakini hilo sio kwamba ndio story yake mwenyewe. Yeye mwenyewe kwa vizuri, ana wimbo wake mzuri sana unaitwa Call Me Baby, ndio?
Yeah.
Kamshirikisha Nadia Mukami. Bonge moja la ngoma. Wakati wa interview hii unaweza uka click link pia kwenye description hapo ya video yake ili kuweza kujiaminisha kweli yasemayo yamo ama ni story tu za Sky. Lakini ni kweli kabisa kwamba B Classic hapa iko vizuri sana. Ile 006 ni nini ile?
Yeah, 006 ni kodi ya Taita Taveta County ambayo tunashukuru kwanza gavana wetu anaitwa Granton Samboja. Anazidi kutusupport saa lazima tutumie ile kodi.
Oh.
Yani kama vile Mombasa wanasema 01.
009. 001, eh?
Jo, umeona?
Ah, okay.
So na sisi tunamshukuru sana Samboja juu kama sio Samboja pia kutusupport si mavijana anazidi kuwekeza ni kwa mavijana tuzidi kwenda mbali. So ukifika mahali lazima tu utaje hiyo kodi ya 00.
006 iko proud na Taveta, sio?
Yeah. Yeah, Taita Taveta County
Ni iko jirani na mkoa gani?
na Mombasa.
Na Nairobi, Mombasa, kule kule.
Tuko jirani Mombasa, Tanzania, wote tuko mpakani.
Pwani. Pwani inatoa wasanii wakali sana sasa hivi.
Yeah.
Masauti Brown wale wawili, Otile pamoja na Brown Mauzo, wote sio wanatoka Pwani, Coast Kenya.
Yeah.
Na wengine wengi, na wengine wanakuja wengi. Nadia ni wapi?
Nadia ni wa Nairobi huko.
Nairobi. Okay.
Yeah.
Lakini Kiswahili chake anajitahidi kiasi chake.
Yeah, anajitahidi unajua. Sasa hivi Kenya tuseme kwa ujumla, Kenya sasa hivi Kiswahili inaongezeka, ni inakuwa kubwa. Watu wanajifunza, yani wanaelewa.
Oh yeah.
Tunachanganyikana na Watanzania, tunajua vitu vingi tulikuwa hatujui sana.
Oh yeah. Yeah.
Alafu unajua mitandao pia wanaangalia, wanapata kama bongo, wanaona jinsi watu wanavyozungumza.
Ya mitandao. Yeah.
Ama ukiangalia wasanii ambao wametoka sana Kenya ambao wanaelewa Kiswahili vizuri.
Oh yeah.
Alafu Kiswahili inakuwa ni lugha rahisi ambayo inaweza ikafikia watu wengi. So mwisho wa siku unapata kwamba wasanii nao wanajifunza hiyo lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Si kwa ajili tu ya kufikia watu mashinani nchini Kenya, lakini pia kwa kujiuza, kujiongeza mpaka wafahamike huku Bongo.
Yeah, kwa sababu kwa mfano mimi wanasema miongoni mwa sababu ambayo msanii kama Victoria Kimani imemchelewesha sana ni kwa sababu ya Kiswahili.
Yeah. Yeah. Naam. Kweli.
Ukilinganisha na wasanii wenzie ambao Kiswahili wanakijua vizuri,
Kweli. Yeah.
Yeah.
I think yeye pia imekuwa ikimkwamisha.
Sana.
Sijui kwa nini hajachukua jitihada za kujifunza Kiswahili.
Naam, kweli.
Yeah.
Ukiangalia pia STL, Stella Mwangi pia imemkwamisha naam.
Imemkwamisha sana SDL. Yeah.
Kwa mtu ambaye kidogo ametumia kimombo lakini amekubalika, nadhani huku Tanzania itakuwa tuseme kama Khaligraph Jones hivi.
Oh yeah.
Yeye ndio kidogo naona wabongo huku mmemkubali nini kwa vitu kama vile. Lakini kwa wengine wengi ambao wanatumia kizungu inawakwamisha sana.
Like Yeah.
Sababu hata ukiangalia pia nchini Kenya watu wanawachukulia kama watu wa level fulani, watu wa style fulani.
Wakenya ukiangalia kwa muda mwingi wanapenda muziki ambao tu ni very simple.
Yeah.
Ndio maana tukiangalia muziki kama wa Gengeton, ni muziki ambao umevuma sana kwa haraka. Sababu ni lugha ya kawaida, ni muziki tu wa vijana wa ghetto na ni muziki tu ambao watu wanauelewa kwa haraka haraka.
Okay.
So utapata muda mwingi watu wakienda katika sehemu za happy wana vibe na hizo ngoma. Kutofautisha na zile ngoma ambazo zinatolewa na kina Victoria Kimani.
Yeah.
Wanasikizwa kweli, lakini si kwa njia ile ambayo tunasikiza hizi ngoma zingine za vijana wa kawaida. Naam, naam.
Na mfano mzuri pia ni Sauti Sol.
Naam kweli.
Sauti Sol ni Waswahili kabisa, na ninachojivunia kwa mfano kwenye album hizi tatu kubwa za karibu nne sijui za wasanii wa Nigeria, Patoranking, Davido, Wizkid, no sio Wizkid na nani Burna Boy, wote wameshirikishwa mle, lakini ukisikiliza nyimbo walizoimba wamepiga Kiswahili mchanganya vizuri.
Naam. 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 Yeah. Naam. Naam. Naam kweli.
Kwa hiyo hata kwenye interview mimi wana enjoy sana kufanya interview na Sauti Sol kwa sababu wanaongea Kiswahili vizuri.
Naam.
Na unajua Tanzania sisi 100% tunazungumza Kiswahili.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo tunapenda sana msanii wa Kenya ambaye anazungumza
Kiswahili.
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 Naam.
Kwa hiyo B Classic uko kwenye njia sahihi.
Yeah, niko unajua pia mimi kingine cha kinachangia, mimi mamangu ni Mtanzania, watu wajuagi.
Ah, kutoka wapi?
Yeah. Kutoka Ugweno, pande za Ugweno.
Okay.
Ukifika tu Mwanga hivi unapandisha huko milimani huko watu wanasikia upareni upareni nini.
Oh, yeah.
Yeah, mamangu ni Mgweno.
Okay.
Ila sasa babangu ndo Mkenya.
Mhm.
Yeah. Ila maza anaishi huko, aliachanaga na mzee kitambo.
Ah, kwa hiyo okay. Unakuja kumsalimia lakini?
Yeah, anaishi hapo maili moja tu. Kibaha.
Okay, Kibaha maili moja.
Yeah.
Wa, wetu kabisa.
Mimi wa nyumbani.
Sasa Ken,
Naam.
nilisema utasema kituo unachofanyia ni kipi?
Naam. Nafanya kituo cha runinga cha Y254. Naam, ni kituo ambacho kiko chini ya KBC, ambacho sasa hivi kilitengenezwa rasmi kituo hicho kwa ajili ya vijana.
Y254. Mm. Oh yeah.
Na mna kipindi pale kila Jumatatu saa 1:30 mpaka saa 3:30 cha mziki wa Afrika Mashariki, lakini vile vile pia kila Jumapili saa 1 mpaka saa 2 na kipindi cha umbea tu ambazo zinajiri humu duniani.
Mhm. Yeah. Mhm. Okay.
Yeah.
Nitakuuliza maswali mengi sana kuhusiana na industry ya Kenya kwa sababu unaifahamu vizuri.
Naam. Naam.
Lakini kwanza B, hebu niambie story yako na Gigy Money ilianzaje?
Naam.
Kwa sababu ilianza hiyo then muziki.
Yeah. So story yangu ya Gigy ilikuwa nilianza 2017.
Mm.
Nilikuwa nimemtext pale, nimemDM nini, nimepost picha.
Yeah.
Then aka like, nikamDM nini, nikamtumia message pale.
Alilike vipi, alikufahamuje?
Si yani alikuwa amepost picha yake, mimi nikailike.
Wewe ukalike.
Then nikapost picha siku nyingine aka like, umeona?
Alafu ukamDM.
So mimi nikamDM pale message, lakini kwanza hiyo 2017 akawa amenikaushia kuniongelesha yake.
Ah, okay.
Ilipofika 2019 ndo akanijibu sasa.
Yeah. Okay.
So ile pale nini kujiongeza nini nikajitetea nini, mwisho wa siku mtu akanielewa nini, tukawa tunaongea nini ile nini, unaelewa tu.
Yeah.
Yeah. So akanambia, so nikamtumia ticket ya ndege akuje Kenya ili to meet nini.
Mhm. Uko vizuri ndugu yangu.
Yeah. So nikamtumia ticket ndo akafika Kenya, tukaongea mambo mingi sana.
Yeah.
Tukaona yani ni acha tukwambie tu watu tuna date ni fresh.
Mm. Yeah.
Yeah.
Na anakuongeleaga vizuri sana Gigy Money akikuposti. Umempa nini huyu?
Mapenzi tu bro.
Okay.
Mapenzi tu, unajua siku zote ukiwa serious kwenye love alafu unamuonyesha mtu kweli unampenda, hata yeye mwenyewe atakupenda ile serious.
Mm. Oh, yeah. Kwa wengi Gigy Money huku nje anaonekana mwanamke mjeuri fulani. Wewe ilikuwaje? Pamoja na kwamba ni msichana mzuri na ana jina lake, kitu gani ambacho kilikuvutia kwake?
Yeah. But then Gigy ni msichana mrembo sana, alafu kingine ni mtu ukimuelewa ni mtu mpoa, ni mtu peace, yani anaga mambo mengi.
Mm.
Yani ukiona ile vibe lake varangati nini ni la kuaga kwa huko Instagram. But akiona wewe ni mtu wa kawaida.
Ah, okay.
Yeah. Yani kwa mfano kama sasa hivi ni mtu kamera ikikuja mbele yake anabadilika na kuwa mtu tofauti. Ila mkiwa nanyi wawili hivi bila kamera mnaweza fanya chochote mche mna feel tu.
Mm.
Yeah.
Mwanzoni
Yeah.
wengi walihisi kwamba ni moja kati ya janja janja mjini ya Gigy kumkuza huu jamaa anaitwa B Classic.
Yeah.
Ndivyo ilivyokuwa ama ilikuwa ni real?
Hamna story, unajua hamna mtu anaweza kukukuza bro kwenye maisha, unajua.
Mm.
Mwisho wa siku kama mimi ni msanii, mimi nafanya music na watu wamependana, kuna mapenzi na kuna muziki baadaye, si unajua?
Yeah.
So hii ni mapenzi serious na mambo ya music ni tofauti.
Yeah. Hakuna mambo na kukuzwa sijui nini nini, hizo ni story tu. Unajua siku zote watu hawaishiwi na maneno ya kusema.
Okay.
Ila mwisho wa siku akija kuona kile kitu kimetendeka ile serious, sasa wanaona kumbe kitu ilikuwa serious ama sikuwa tunaona jokes nini vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah, lakini sasa mkiwa serious na chenye mna focus, msisikize watu, mnakuta mwisho wa siku mnafanya vitu vikubwa tu.
Kwa hiyo so far mko pamoja bado?
Tuko pamoja, hata alikuja kunipokea airport, sasa tunaishi naye kwake.
Ah?
Yeah.
Kwa hiyo anaitwa Mama Myra, unambeba mtoto nini?
Mama si ndio kabisa.
Oh, nice. So mna mipango mikubwa ama?
Kuna mipango mingi sana mikubwa zaidi ya hata unaweza shangaa mwisho wa siku tukatangaza ndoa.
Yeah. Ah, wewe.
Sina kwambia bro. Sio mambo na kubahatisha. Kitu serious.
Kwa hiyo tusishangae siku moja.
Msishangae tu.
Unahisi Gigy anawekeka ndani yule kweli?
Anawekeka, mbona ni mwanamke tu mzuri na ametulia. Yeah, mnaweza fanya vitu vikubwa sana naye.
Okay.
Alafu ni mtu mwenye anafikiria ni maisha, ni mtu anajua ni anakuelekeza ni chenye ujui, unaweza kuwa anakwambia be hapa hivi bana kuna hivi na hivi na hivi na hivi, kuna venye haiendi wrong nini.
Okay.
Fanya kitu ikae fresh. So unajikuta mwisho wa siku unafanya vitu vikubwa na kupitia ushauri wake. Yeah.
Kipindi ambacho umeanza uhusiano na Gigy, alikuwa ametoka kwenye breakup kubwa sana na ilikuwa inahusishwa pia na violence, yule jamaa yake walikuwa wanapigana sana. Kuna ile event ilitokea Mlimani City, video ikawa wanasema caught on camera. Kwa hiyo alikuwa katika kipindi ambacho ana majonzi bila shaka. Uliwezaje kumrudisha nomo na ukampa furaha?
Unajua mwisho wa siku mimi hata sijui hiyo story hiyo. Huyo ni nani?
Jamaa ule Nigeria ule mwenye mindevu.
Simjui huyo.
Ah, wewe.
Wallahi
Mbona alikuwa kila sehemu jamaa boyfriend wake maarufu kabisa?
sasa simjui, hata ndo nasikia kwako leo.
Ah, acha bwana.
Simjui kweli.
Kweli?
Yeah. Chenye mimi najua mimi na Gigy yani tunapendana sana na kama kuna situation yote ilikuwa kama hiyo, hajai niambia wala sijaijua.
Okay.
Umeona? Ila tumekuwa tukiongea fresh na mwisho wa siku ndo kama hivyo mnavyoona tuko naye kila mahali nini hivyo.
Wewe huyo jamaa anaitwa Huncho. Ulikuwa kuona na mpost kwenye page yake? Jamaa mmoja na midevu mingi hivi.
Sijaiona hata kwa page yake, hata napitia sijaiona.
Okay. Ah, ama wivu tu B Classic. Hutaki hata kumsikia Nigeria.
Sio hivyo. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo, simjui kweli.
Okay.
Ningekuwa namjua singewaambia.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ulimkuta tu yuko normal, hakuonesha kwamba ameumizwa huko.
Yeah. Yeah.
Oh yeah. Nimependa lakini.
Na Gigy ni mtu akipenda anapenda serious ile kweli, sio kubahatisha.
Oh yeah.
Yeah, na mimi so mwisho wa siku tumekutana wote tukarhyme, so mambo inakuwa poa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Kwa wengine ingekuwa ni haraka sana kumuona kwenye video vitu kama hivyo. Kwa nini hutaki kuchukua hiyo advantage kwenye video yako? Kwa mfano ungemtupia Gigy mle akachukua ile position ambayo yule dada akacheza.
Vixen. Ku Vixen au?
Yeah. Kwa sababu ndiko alikuanzia pia.
Unajua nini? Ila hizi sio mambo na kuvixen. Labda nifanye naye ngoma kama wife wangu, yani tupige ngoma hivi.
Yeah, kama wife. Ah, ni.
Tuachie ngoma kama wife hivyo inaitwa. Hivyo inaweza faa.
Okay. Hizo plans zipo
Tusha ipo na tushafanya yani tayari.
lakini haijatoka.
Ishatoka.
Imetoka? Haya ndio ile ambayo ni yako ama ya kwake?
Yangu.
Okay. Before hii ya Nadia Mukami.
Yeah, inaitwa Ukinigusa.
Ukinigusa.
Yeah, nimeachia nikaa siku mbili zimepita hivi.
Okay. Ah, kumbe ni mpya.
Ni ngoma mpya.
Oh, okay. Basi ninabidi nije niangalie vizuri. Safi, nimependa hiyo.
Yeah.
Okay. Sawa. So mziki ulianzia Taveta kwenu ama ulianzia wapi?
Yeah, muziki nilianza 2016. Ila haikuwa rahisi, juu ilikuwa ni changamoto nyingi sana. Mimi by the way kwanza nimepitia maisha mengine ngori sana. Mpaka sasa hivi nikatoboa, ni nashukuru Mungu. Yaani ile mimi nikikwambia nilikuwa nafanya kazi ya kuchunga na zamini.
Unachunga ng'ombe?
Yeah.
Siwezi shangaa kwa sababu inawezekana.
Yeah, so nimepitia kazi ya kuchunga ng'ombe.
Za nyumbani ama za kulipwa?
Sio za nyumbani kwa mtu nimeajiriwa.
Kweli?
Yeah.
Hiyo kweli kazi.
So nimechunga kama miezi 10 hivi. Tulikuwa tumeajiri na huyo mama nipeleke driving, mwisho wa siku hakunipeleka mahali popote. Nikabaki mtaani tu kwa street, yani kama chokora tu, yani sina mahali popote pa kula wala nini, maisha tu ikawa magumu hivyo.
Yeah.
So ikafika wakati mmoja, siku moja best yangu akaniambia, bro, mimi nakusikiaga ukiimba imba ngoma za wasanii wengine bro, so uingie ufanye muziki. Sasa nikifikiria muziki mpaka uwe na doo. So sina doo, sasa hiyo sina hata doo ya kufanya music, kurecord nini. Huyo best yangu akaniambia acha nikupeleke kwa mheshimiwa fulani hivi, Ukamwimbia ngoma ya siasa.
Yeah.
Tukatoka hapo tukaenda paka kwa mheshimiwa. Kufika pale nikamwambia bana mheshimiwa, mimi ni kijana wako, mimi nataka nikuimbie ngoma ya kampeni. Ilikuwa 2017.
Mhm.
So mheshimiwa akaelewa pale, akaniambia lakini wewe unatoka huu mtaa wangu. Nikamwambia, nikajiongeza pale, nikamwambia mimi ni kijana wako hapa hapa mtaani yani, na sio wa mtaa hiyo. Juu hiyo ni yani tuseme ni kama diwani huko.
Mhm.
Kule tunaita ma MCA.
Okay.
So huyo mheshimiwa akatupea 3,000. Tukaenda studio sasa, ndo mara yangu ya kwanza nakutana naingia studio, sijai kuingia studio, hata nilikuwa sijajipea hata jina la music.
Oh yeah.
So nikafika studio pale vile, nikakutana na producer sana anaitwa Top Play on the Beat. Ndio huyo mwanangu mpaka sasa hivi tuko naye tunapiga kazi.
Mhm. Yeah.
Yeah. So Top Play akaniambia, bana bro, unaimba muziki gani? Nikamwambia Lingala. Alinicheka sana, akaniuliza kwani wewe ni Mkongo?
Mzee Sukus kata uno sana.
Nikamwambia Lingala, akaniambia wewe hujui music wewe. Nikamwambia bro, mimi sijai rekodi hata sijui mambo na music, labda uniambie.
Eh.
So akaniambia basi wewe unaimba muziki wa Kenya, sijui unaitwa, alinitajia sijui muziki gani hapo.
Okay.
Sijui zuku sijui nini. Kama nitajia tajia hapo, mimi nikamwimbia pale, akaniambia lakini wewe unaweza imba bongo wewe.
Mhm.
Unaweza imba bongo bongo hivi, muziki ya kibongo bongo unaweza. Nikamwambia sawa bro. Tukarekodi ngoma pale mheshimiwa, ngoma ikakuwa kali, tumpelekea mheshimiwa akaifunga kwa muziki wake, si unajua, akaanza kuzunguka nayo akipiga kampeni.
Kwenye kampeni, yeah.
Ngoma imepigwa kila mahali, watu sasa wanaanza kutambua. Sasa huyo producer ndo alinipea jina mpaka B Classic.
Ah.
Yeye aliniambia bro utaitwa B Classic. Niliingia studio pale ananielekeza tu, yaani akinielekeza dakika moja nashika. Yaani nilikuwa na kitu ya kushika haraka.
Okay.
Juu kwanza nikifikiria ile maisha nimepitia ni maisha ya tabu, alafu sitaki kufeli, umeona?
Mhm.
So alikuwa akinielezea tu kitu hivi nashika fast, tukafanya ngoma ikakuwa noma pale vile. Niko sure yani huyo msenda aliniguide tu muziki mara ya kwanza hivi. Lakini nilikuwa na talent, nilisema nilikuwa sijielewi, ila nilikuwa naimbaga tu ngoma za wasanii wengine.
Mhm.
So jamaa alivyoni direct hapo hivyo, nikatoka kufanya kwa mheshimiwa kusikiza ngoma akaipenda, akanisimamia audio moja na video.
Mm.
Lakini sasa mimi nilivyosimamia audio na video, kufika mtaani wasee wamenikubali nini, oya mwanangu wewe mkali, wewe mkali nini. Ila sasa muziki hauchezi kwa TV wala kwa redio, wewe unacheza tu ghetto na wanao.
Yeah.
So nikafika wakati mmoja nikasema acha nipande zangu Nairobi. Juu nasikia Nairobi kuna masponsor, ni ukifika huko unajua uko Ocha, sasa uende mjini sasa ukatafute masponsor. Kama ni sasa mtu awe kama tuseme kama huko kijijini kwa huko kwa watu mikoani kunaitwaje?
Yeah, labda mtu anatoka Tanga, anatoka Arusha, anatoka Mbeya, anakuja Dar.
Tanga. Anasema acha aje Dar es Salaam sasa kutafuta masponsor ama manager nini.
Yeah. Mm. Mm.
Nikasema acha nifike sana Nairobi. Sasa ndo mara yangu ya kwanza nakumbuka nilichangiwa 500 na best yangu kupanda lori.
Mm. Mhm.
Nikapanda lori, sio basi, hata nilipanda lori la mchanga hizi.
Okay.
Nikafika mpaka Nairobi pale. Sikufika Nairobi kwanza, nilishukia na mahali, sio mara ya kwanza naona tu mataa hivi nafikiria hapa ndo mjini. Sijaifika Nairobi mara yangu ya kwanza.
Aha.
Nikaona matata pale, nikaona hapa ni mjini hapa. Nikashuka hapo hivyo, hata sikumwambia dereva kwa nishafika. Nikamwambia bro mimi nishafika hapa hivi, nipo Nairobi hapa hivi.
Mhm.
So nikafika pale nikamuuliza Masai mmoja hapo, nikamwambia bro hapa ndo Nairobi. Akaniambia zi umepotea bro. Alafu nikicheki mfukoni sasa hiyo bro sina hata shilingi.
Na umeshashuka?
Na nimeshashuka gari imeenda.
Eh.
Sasa nimeshuka place inaitwa Mlolongo huko, yani bado safari kidogo ndo ufike Nairobi mjini sasa.
Bado sana. Okay.
So ile Masai akanichangia, akanipea 100 ya Kenya.
Mhm.
So nikapanda gari pale nikafika mpaka town. Fika town pale. Sasa kila mtu nikimsimamisha ananikimbia.
Mm. Oh.
So unajua ni unasimamisha msee unamwambia bro mimi niko na talent bana, naomba unisikize nini vitu kama hizo. Anaona kama ni mwizi huyo, anakukimbia.
Yeah.
Alafu kwanza nikicheki hiyo maisha kipindi hicho ilikuwa imenipiga, yani nimeparara parara tu siko poa nini.
Umechoka vibaya. Mm.
Ilikuwa miayusho. Nakumbuka nilala kwa street kama siku 4 hivi.
I see.
So mwisho wa siku nikaja nikapata rafiki yangu hivyo akaniambia bro, unajua music mpaka uwe na yani connection na watu wa music wenyewe.
Mm.
So nikatafuta kazi pale ya kuuza manguo nini, nikapiga piga kazi hapo.
Okay.
So nikawa na rekodi tu ngoma na kuja kusikiza ghetto nini. Ni mwisho wa siku mimi nika give up na music.
Mm.
Nikarudi zangu Ocha.
Mhm.
Kurudi Ocha nini, best yangu sasa huyo top player sasa alikuwa amebaki Nairobi. Siku moja bosi amekuja studio hapo hivyo. Akamwambia sasa kuna kijana wangu huyu hapa bana, ni mkali sana, sema amesha give up na music, ameacha amerudi zake home.
Yeah.
Hebu msikize. Akamsikizisha ngoma pale, akasema kijana mbona kama anajua sana huyo, ana talent.
Mm.
Mbona amerudi Ocha? Akamwambia shida sasa ni do, yani ya kumpush ndo alikuwa kuona yani hivyo. So huyo bosi ambaye sasa ni studio yangu imenisign sasa hivi inaitwa Champion Records.
Champion Records, uh-huh.
Yeah, ndo label sasa hivi imenichukua.
Mhm.
So huyo bosi akasema nataka huyu kijana bana, mlete huyu kijana nimsaidie mimi mwenyewe.
So ndo nikapigiwa simu nikapewa fare hapo hivyo, nikarudi sana Nairobi sasa kuanza mziki sasa rasmi.
Okay.
So hivyo tu Mwenyezi Mungu akasaidia, tumepiga mziki, mambo yamekuwa poa, tumetusua hivyo.
Wow.
Yeah.
Na una msichana mrembo Gigy Money star.
Yeah.
Mungu akupe nini, gunia la chawa au?
Acha tunajua naweza sema mwisho wa siku Mungu ni mtu wa kweli sana.
Yeah, kweli.
Ni pia yani ukiwa unafanya chochote tu muweke Mungu mbele juu huwezi jua kesho utakuja kuwa nani.
Yeah.
Yeah. Kuna vitu tofauti sana yani kuna watu hata wengine tulikuwa nao tunakuta mascrap na wenyewe hawaamini kama mimi ni yule big, huyu ni yule B Classic tulikuwa na yeye hapa mtaani huyu.
Uh-uh.
Sasa tuamini kama ni yeye kabisa. Kuna watu hata hawaamini yani. Yeah.
Yeah.
So vitu huwa vina change sana kwenye dunia tuseme.
Hii Call Me Baby ni track ya ngapi?
Call Me Baby ni track yangu ya 6.
Aha.
Yeah.
Na ndio iliyofanikiwa zaidi.
Yeah, ngoma imefanya poa yani imepigwa yani mpaka sasa hivi yani inapigwa Kenya yani sana.
Inapigwa ngoma kali.
Yeah.
Kumpata Nadia haikuwa kazi ngumu.
Ilikuwa haikuwa rahisi vile, ila nashukuru management yangu Champion Records ilisababisha mpaka tukampata.
Okay.
Yeah. Ila nilikuwa namtafutaga saa nyingine ananiambia mdogo wangu niko busy nini vitu kama hizo nini, na pia unaelewa session za mtu.
Yeah.
Saa nyingine labda mtu anakuwa amekazika huku na huku na labda kuna project zake zenye anafanya nini hivyo. So unajua yule ni mdem na anapambana sana.
Yeah, sure.
Yo.
So connection yenu na Kenny ni ipi?
Connection yangu, huyu ni manager yangu namkubali sana.
Okay, labda hiyo ila aliongee mwenyewe.
B kama B, B, B kama Classic. Mi ni manager wa studio ya Champions Records ama Champions Studios ambayo tumemsign B Classic, lakini pia tuna wasanii wengine.
Okay. Ambayo ndio imemsign. Okay.
Tutakuwa tunawavumbua very soon. Kuna mwingine anaitwa Renny, kuna mwingine anaitwa Bruce.
Bros.
So wapo wanapiga kazi. Hivi karibuni tutakuwa tunaanza na huyu, tunamsukuma. Ikifika sehemu tunahisi yuko sawa, hata yeye mwenyewe ata introduce wenzake.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Naam.
Aha. Na wewe umekuwa ukifanya kazi na hii studio kwa muda kabla yake ama?
Sasa studio yenyewe lebo imeanza huu mwaka. Lebo hata haijamaliza mwaka,
Hata
Okay.
imeanza kama mwezi wa 3.
hajamaliza mwaka.
Wasanii tumewasign huo mwezi wa 3.
Okay.
Yaani ni lebo mpya
Kwa ni lebo mpya.
Yeah, ni lebo mpya cha.
kabisa. Classic kwenye industry professionally na officially.
Yeah.
Sasa hivi ana kama miezi ngapi? 7 ama 6 nadhani.
Miezi 7 6.
Yeah, hajakaa sana.
Yeah, na muda mfupi sana tangu shine hivi.
So tumekuwa tukitoa kazi tukiziachia angalau
Yeah.
Yeah.
watu waone kipaji chake na waone vitu ambavyo anaweza kufanya.
Okay.
So far ameachia kama ngoma 8 na zote zipo YouTube zinafanya vizuri, ukiangalia hata views zinapiga vizuri.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo kwa record label, kwa label yeye ndo top sasa hivi, si ndio?
Naam. Naam. Hiyo ndio top kwenye label sasa hivi. Naam.
Okay.
Yeah.
Na kuanzisha msanii mpya na lebo mpya kwa Kenya, naamini sio kazi rahisi.
Naam. Naam.
Mmewezaje kufika?
Yeah, ngumu sana.
Inahitaji uvumilivu, lakini pia inahitaji mpunga mrefu.
Uwe na do, yeah.
Okay.
Sababu ukiangalia kama kushuti video peke yake, video ile ambayo ni ya tuseme cheap kabisa kama ambayo tumeshoot ya Classic, ambayo tunasema ni ya gharama ya chini sana, imechukua kama 300,000 za Kenya.
Yeah. Ya Kenya
Sasa ukipiga hesabu Tanzania kwa haraka haraka sijui inaweza kuwa ngapi, lakini naamini milioni na milioni kadhaa.
ni hela nyingi, ukizidisha mara kama 21 ngapi?
Naam.
600,000, 7, milioni 6.
Milioni 6, inakuwa milioni 6. Ukiangalia ni video ya bei rahisi sana ya gharama ya chini ambayo tumeshoot ya B Classic.
Yeah.
Ukiangalia bado kuna audio, vitu kama vile, na kuna vitu vingi sana.
Audio, marketing.
Alafu kwenye lebo sisi, lebo ya Champions si lebo ambayo ya kawaida humu Afrika Mashariki, ni lebo kama zile za uzunguni.
Okay.
Sababu sisi wasanii tunawapa kila kitu. Ukiangalia Champions wasanii tunawapa nyumba, tunawapa kila sehemu za usafiri, tunawapa kila kitu ambacho wanahitaji.
Okay.
Na mtu akitaka kufanya biashara zake pia tunahakikisha kwamba tunawekeza katika biashara zake. Yaani tunawafanyia vitu tofauti ambavyo havijafanyiwa wasanii huko Afrika Mashariki. Naam.
Basi huyu bosi atakuwa anampunga huyu. Eh?
Uso nchi.
Maana biashara sio kwamba ishaanza kufanya biashara kubwa kuingiza
Naam. Naam.
Yeah.
pesa.
Naam.
Sasa hivi anachokifanya ni investment tu.
Naam.
Yeah.
Maana yake ni kwamba ni mtu kwanza, kuna vitu viwili. Yeye ana uwezo lakini pia ana moyo wa kusaidia.
Naam.
Yeah,
Naam kweli.
Maana sio kila mmoja mwenye pesa anaweza akainvest kwa talent za watu.
ni mtu.
Naam kweli.
Ni mtu aina gani bosi wenu? Nani tu nani?
Na anaitwa Kevin na ni mtu ambaye anapiga tu biashara zake za kawaida, ni mtu ambaye anajituma naamini, lakini sasa hivi yupo humu nchini Kenya, Afrika, yupo uzunguni kidogo, lakini mara si chache anakuja, anafika.
Oh yeah. Okay. Yeah. Oh yeah.
Naam.
Kwa hiyo studio ina ama label inaendeshwa na management, wewe ukiwa sehemu yao.
Naam.
Manager.
Naam, naam.
Okay.
Mimi ndo nahakikisha kwamba naendesha. Sasa hivi tuseme lebo yuko mkononi mwangu.
Okay.
Yaani ikifeli Tuseme bosi amefeli au wasanii, lakini kama manager nitakuwa nimefeli.
Lakini
Naam.
lebo iko kwenye mikono sahihi kwa sababu wewe umejitahidi, una connection si tu Kenya lakini pia Tanzania.
Naam. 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 Naam.
Interview kama hii hapa, unaona tunafahamiana kitambo hata kabla haya yote.
Naam, kweli. Naam. Naam.
So uko kwenye manager sahihi mzee.
Ya manager yangu yuko fresh, tunapiga kazi.
Yuko connected.
Unajua ni ile ni sasa hivi umepewa manager alafu manager mwenyewe ana connection. Au msanii lazima utafeli.
Utafeli.
Utaenda wapi kama manager yako ana connection?
Kweli kabisa. Connection ni muhimu sana.
Sio ndo kitu fresh. Unaweza fika mahali labda mko mmepanga kitu na mtu labda anasema bana njoni bana tunapiga misha, alafu unafika hapo mahali huyo mtu anakufelisha. Alafu ukicheki manager ana connection.
Yeah.
Lakini ukifika mahali yani ukiona mtu amekufelisha alafu manager ana connection anajiongeza tu, oya mwanangu weka vitu endelee nalo. Hivyo inakuwa fresh mnaishi.
Inasaidia.